Tulikuwa wote 25 ama amebaki pale ile ingine, basi wapigieni makofi, hatutangojea wale wengine, tutapiga makofi, tutapiga makofi. Tulikuwa na wale ambao wamechaguliwa 25, mimi nikiwa governor na wengine wote mpaka MCAs, na pia wale aspirants wote ambao tulikuwa na wao, tumekuwa na wao hapa, Mheshimiwa Sisi na wengine wote ambao tumekuwa na wao. Tuwapige makofi, najua wengine wamebaki bado kwa mkutano pale. You can take your seats. Pia tuko na viongozi wa kitaifa ambao tuko na hapa, na pia viongozi wetu hapa. Tuko na Mheshimiwa Kimunya ambaye yuko hapa, ni mzuri, tumpigie makofi pia Mheshimiwa Kimunya kutoka Kipipiri. Tuko na madam wetu hapa ambaye ni mkubwa kule kwa Azimio na alikuwa women rep pale, ndio bado ndio women rep pale Murang'a. Ithimuti moi maitu uyu witu. Murairo rwega uka ucio niwe maitu witu. Asante. Makofi mazuri kwake. Asante sana, kazi mzuri. Mheshimiwa wetu huyu ni mzee wa boma, Mheshimiwa Kamanda. Mheshimiwa Kamanda, makofi kwake. Asante sana. Nani mwingine? Mheshimiwa Kaguthi. Bwana Kaguthi pia mpigie makofi kwake. Asante. Tuko pia na mtoto ya JM. Mtoto ya JM yuko hapa, mpigie makofi pia. Tufanya kampeni na yeye. Asante. Huyu ni DG, Deputy Governor wangu Cecilia. Inua mkono pia. Pia tuko na mawaziri wengi. Mawaziri wangu simameni ambao mko hapa. Waziri Mary yuko hapa ambaye amekuwa ambassador kule Ulaya. Mpigeni makofi Austria. Na mawaziri wengine wako ndio wanafanya kazi hapa, wako hapa na chief officers wetu. Tuko pia na Mheshimiwa Cecily. Cecily Kariuki, mpigeni makofi pia yuko hapa. Asante sana. Asante. Pia tuko na mheshimiwa wetu, rafiki wetu sana wa Nyandarua County. Huyu kila wakati yuko hapa. Si mnajua huyu? Yes, Peter Kenneth. Asante sana. Pia tuko na Deputy Governor wetu kutoka kule Nyeri na amekuwa ambassador pia. Mpigeni makofi. Asante sana. Nani ambao nimesahau? Kuna mtu ambao nimesahau? Najua Muthamaki yuko hapa. Muthamaki na team, huyu ndio Muthamaki wetu yuko hapa. Ukumira mbere niguo ona ukaina ithe wa na muthuri murata wakwa. Haya, muthai arega thai. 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 Asante, asante Muthamaki Ng'era na mzina ithe ono ithe wa Kahiu, wa Kahiu eko, wa Kahiu eko. O wa Kahiu ndĩrona baguthie Naivasha. Muthuri ũkoragwo na mzee na Uhuru wa Kenyatta ũrĩa watuonagia kuria Nyeri ũrĩa gwĩkĩtwo Sagada. Ũyũ nĩwe ithe wa Kahiu na no gũkũ ũyũ nĩwe waire kĩama mena mũthamaki. Asante. Bwana Ndegwa asimama kuja hapa mbele. Your Excellency, huyu kijana anaweza saulika. Huyu ndio alitufanyia campaign na Rais Uhuru Kenyatta na anaitwa Ndegwa, na sasa ndio atafanya kampeni yako hapa. Na hiyo hawa watu wote ni amewaita ni viongozi wetu ambao walisupport Rais Uhuru Kenyatta. Mwira ya andũ aitũ nĩ wĩra mwega mwarutire. Asante. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũtonyie baba andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Asante. Nĩ njũĩ nĩ mũkwendete kwaria maũndũ maingĩ na nĩ ũndũ wa time ndikwenda mwĩrĩro gũkũ. Njokie ngatho nyingĩ, nitoe shukrani kubwa sana ili watu wote waweze kusikia. Baba tumempatia brief ya hii county, lakini kabla sijamuita nimtolee shukrani kwanza. Nitolee shukrani kwa yeye kama rais wa tano na pia hata kwa babake ambaye alisema hawezi kuchukua urais wa Kenya, atagojea mzee Kenyatta atoke na hakuna uhuru bila Kenyatta. Tumpige makofi mzee Jaramogi hata kama yuko na sisi. Kazi mzuri. Wakati ilikuwa tumemzika mzee Kibaki. Nani alisema Kibaki tosha? No igire Kibaki tosha andũ aitũ. Ndĩtija beno. Kwa na no atunyitĩra ona thirikari ya nusu mkate ndarĩ secretary wa cabinet. Mũndũ atuteithia nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ tũmũre irũĩ rwega nĩ wĩra mwega arutire, wĩra mwega atũrutĩire. Mũngĩririkana me thirikari-inĩ na mzee Kibaki. Barabara ĩno ya kuma flyover, hii barabara flyover uka Njabini, uka Engineer, uka Karau, kinya Ndunduri, ucoke uthie kinya Njoroko. Nĩ mũthuri ũrĩkũ wacora? Nĩ ũyũ kwa ministry ya barabara, mũre irũĩ rwega. Nĩ mũiguaga gũkĩrwo Vision 2030. Mũiguaga Vision 2030, mũthuri ũyũ wacora Vision 2030 na mzee Kibaki. Rũĩ rũngĩ rwake nĩgetha njikare thĩ ndĩmwĩte andũ aitũ. Rĩrĩa ararĩ gũkũ ica ikuhĩ, rĩrĩa ararĩ gũkũ tũrathiĩ nake kũrĩa JM Hospital. Niĩ njĩkĩrĩte mbeca thĩinĩ wa budget, ndamwĩra akafungua hiyo hospitali ili hata baba pia afuate, akafungua, ingawa anajua Kikuyu kwa sababu huyu ni muthoniwa. Ngarĩtagwo nĩ mũndũ nake na muthoniwe ciana igĩrĩ ciake ikĩtie Agĩkũyũ. Mũndũ ũcio no akomenete kweli. Na ithuĩ twamũcambagia hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa siasa, tukaongea vitu baya kwa sababu ya siasa. Yeye ni mtu mzuri, Mimi nimefanya kazi na yeye katika cabinet, najua anapenda jamii yetu. Kwa hivyo nafikiri ile project ilikuwa hapo awali, tuachane naye. Saa hii I can assure you ndiye atatengeneza serikali. Ikija tarehe 9 mwezi wa 8, he will be the president of this country. Na hata sahau Nyandarua. Hata sahau Nyandarua, amesema hata sahau Nyandarua, iwe ni appointments ya professionals wetu ataingiza ndani ya serikali. Hizi projects ambazo tuko nazo hapa, hii area ilikuwa marginalized, imekuwa marginalized. Walikuja hapa ukaongeza ile campaign, tukaweka Githiomi ndani, kano ikaonja pilipili kipipiri. Sasa tena visiki yote ya stima ikabebwa na wale walikuwako hapa. Hapa Your Excellency hakuna stima. Kwanza hii constituency almost kwa kila miji 100 only about 30 wako na stima. Kanda nani ando itu ona yando account yothe thitima gutire. So tungependa wakati utachukua serikali, sisi hatutaki kwa nje ya serikali. Mambo ya maji nimekueleza, ingine utataja mambo ya stima. Nilikuwa tu nataka nitoe shukrani kwake kwa sababu ya vitu viwili ili nikae chini. Hapa JM wakati amewekelea mawe foundation stone, na mimi nimeweka milioni kadhaa karibu zaidi ya 500. Ameenda ameongea na ndugu yake wa handshake Rais Uhuru Kenyatta, na amesaidia handshake rais wetu mpaka ameweza kumaliza tamu yake bila fujo. Wale ambao walikuwa wanataka Uhuru anguke, amemsaidia na Uhuru ameweza kumaliza tamu yake, na najua itakuwa mzuri. Tupigie makofi tena Baba the Fifth. Wakati amerudi kule Nairobi, ameongea na Rais Uhuru Kenyatta na tayari tumeongezwa milioni zaidi ya 500 kumaliza JM Hospital. Si hiyo ni kazi mzuri watu wetu. Juzi tu wakati ametoka hapa, amjua anapenda Nyandarua. Wakati ametoka hapa, wameongea na the fifth, Mutahi Kagwe amenipromise, ameambiwa na rais after talking to Baba tuongezwe 550 million shillings kumaliza JM Hospital. Iko na cancer center, oxygen plant, mambo mengi, telemedicine itakuwa hapo. Tumeshikana na Professor Mugenda kule Kenyatta University. Twende mbele. Pale engineer, nikaambia pia baba, ongea na ndugu yako wa handshake, engineer tafadhali, nimeweka milioni 200, aliongeze kitu tumalize. Rais akasema yes, nitaongeza 300. Akaniuliza ungependa ijengwe na jeshi? Nikasema sasa yes. Saa hii hospitali imeongeza milioni 300, iko first floor imemalizika. Makofi tena kwa rais wetu na baba hapa. So nimepeana tu two examples, na hata hapo General Hospital itakuwa upgraded, na pia Ndaragwa na ile Miharati na pia pale Fari tayari amepata milioni 100. So I'm just giving you examples, na ameniahidi ya kwamba ataongea na baba akirudi, zile 600 kilometers zinajengwa atasukuma mpaka aone ya kwamba zimemalizika. Thiĩ tũguo andũ aitũ, ũcio nĩ mũndũ tũmenete kweli, ithuĩ ũcio ti mũndũ witũ, na igana mekũnyona nĩmegũtindĩka kura ciake kinya atonye. Nyone wega andũ aitũ. Asante sana, wamesema watakuombea kura, Your Excellency. Kwa hivyo kwa hayo machache, kwa sababu sitaki kuongea maneno mengi niharibu hii mkutano, kwa sababu hii ni mkutano yako. Nataka kumwalika baba, msimame juu, simameni juu, tumwalike baba the fifth na makofi mazuri. 1, 2, 3. Asante sana, karibu baba, asante sana, thank you.
Ũcio gathe wa Njeri Mũgithi master eh? Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona manwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga.
Haya, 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 Wananchi wa Nyandarua, Muriega, Muriega ringi, Ngai ni mwega, Ngai ndi ciothe, athuri thai, athuri thai, athuri thao. Asanteni. Baba amerudi, si nimerudi Nyandarua. Muna furaha? Hata mimi nina furaha kurudi tena hapa Nyandarua. Leo nilikuja kwanza kuonana na wale ambayo wameteuliwa kama wanieji ya viti katika tikiti ya chama chetu cha Azimio la Umoja.
Na nimekuwa na mazungumzo nao hapo na siku 94 peke yake. Kunasema kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Mko tayari kwenda mbele? Mko tayari? Vijana we, vijana we, wamama hai, asanteni sana. Tunajua kule tunaelekea. Leo ni siku muhimu. Manake leo ni tarehe 5 mwezi wa 5, na huyo ambaye anasimama hapa mnaita rais wa 5. Asante. Leo ni 5 5 wa 5. Sasa mimi nataka kutoa shukrani vile nimesema kwa wale ambao wanasimama na wale ambaye walitoka kwa race. Sasa hapa vilevile tuko na waziri, alikuwa waziri wa maji, Mama Sicily Kariuki huyu. Yeye alikuwa anawania kiti ya ugavana, lakini amefanya kitendo cha ungwana, amejitoa, amesema naunga mkono Bwana Kimemia. Nasema shukrani sana. Nimeambia Uhuru aendelee na kazi huku Nairobi. Uhuru amesema ataendelea na kazi. Na nimemwambia yeye vile vile hata tukishika hatamu ya utawala, yeye ataendelea na kazi katika serikali. Sasa hapa mimi ni Nyandarua, mimi najua sana. Pale mko hapa ilikuwa zamani inaitwa the White Highlands. Hapa ndio ilikuwa ni kikao ya wazungu. Wabeberu walikuwa hawataki kutoka hapa. Hapa ilikuwa ni kama kwao nyumbani kabisa. Ukienda kule Ulaya unakuta vitabu vimeandikwa mingi sana juu ya hapa. Panaitwa the Happy Valley. Hapa hapa Nyandarua. Lakini walilazimishwa kutoka hapa, sio kwa kupenda kwao, lakini kwa sababu ya washujaa wetu ambao waliingia msituni wakaanza kupigana nao. Ndio mzungu akatoka, ama sivyo? Si mzungu alitoka, alilazimishwa kutoka. Tunasema hiyo ilikuwa ndio mapinduzi ya kwanza, makombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikatoa mzungu hapo katika taifa letu. Ukombozi wa pili imemaliza serikali ya utawala ya kidhuluma ya kimabavu. Ukombozi wa tatu ambayo inakuja sasa ni ya uchumi. Hiyo ndio ukombozi wa tatu na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Maana yake walipokuwa wanapigania uhuru walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala sisi kama Waafrika, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka ni 58 tangu tupate huru. Wale maadui si bado wamo? Si bado wamo? Ujinga si bado iko? Na ugonjwa je? Na umaskini siko? Hapa bado tuko na shida wengi, wengine bado hawajapata hata ardhi, hata wamepata ardhi wengine lakini hakuna title deed mpaka wa leo. Wengine wamehamishwa kutoka kwa mashamba yao, wanakuwa ni IDPs hapa hapa Nyandarua. Ati wewe ni mkimbizi ambao huyu unaishi katika taifa lako. Sio ni aibu kubwa? Aibu kubwa. Wamefukuzwa Pale ambapo walikuwa wanaishi, na wale ambao wamewafukuza wanajulikana, wako hapa. We shall never have again internal IDPs katika taifa letu. Wale ambao wamehamishwa kwa mashamba yao tutarudisha kwao kwa wale mashamba yao ambao wengine wamechukua. Hiyo ndio haki katika taifa letu. Na wale ambao walikuwa wamepewa mashamba na wana title deeds watapata title deeds yao. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio tunataka katika taifa letu. Tumesema tunataka kupande ya ujinga, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, kupitia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary, hata mpaka chuo kikuu. Na akimaliza hii masomo pale amemaliza, aweze kupata kazi ya maana. Kazi ya maana pale ambapo anaweza kupata riziki, pesa, ili aweze kuinua hali yake ya kimaisha na asaidie vile vile wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao tutawapatia hao pesa ya kuanzisha biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. So, kwa upande ya matibabu, wakati huu kuna watu wengi ambao hawezi kumudu mambo ya matibabu kwa sababu ya gharama, pesa mingi zaidi. Unakuta mtu ni mgonjwa, hana pesa ya kununua dawa. Mwingine ni mgonjwa, amelazwa katika hospitali, amesatibiwa, lakini ameshikwa mateka ndani ya hospitali, ati bado haina pesa ambayo wanataka ilipwe. Mwingine amekufa, maiti imeshikwa mateka ndani ya mchwari, ati mpaka pesa itolewe ndio wafungulie maiti iende kuzikwa. Sio ni aibu? Ni aibu. Tutamaliza haya yote. Tunaleta kitu kinaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, mtoto, vijana, kina mama, wazee, wote wako ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaona vizuri? Alafu wale, kuna Wakenya wengine ambao wako na shida mingi, wanakuwa hawana mapato yoyote. Saa ingine wengine wameshikwa na baa la njaa, hakuna chochote. Sasa unakuta watoto wanalala na bila chakula. Hatutaki chini ya katiba yetu mpya Mkenya yeyote alale bila chakula. Katika nchi zingine kule Ulaya, kule Marekani, wako na mpango inaitwa Social Protection Program, yaani kusaidia wale ambaye hawana mapato, wale mafukara. Ukienda Amerika wako naye, kule Ulaya wako na hiyo mpango, hata kule Brazil, hata hapo Namibia wako na hiyo mpango. Tutaleta Social Protection Program hapa kwetu ili kila jamii ambayo hawana mapato watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000 kila mwezi. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Alafu kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Lengo single parent mothers. Single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine waliwachana na bwana, Kwa kukosana, talaka, yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee tufanye kazi tu. Akafanya kazi, mimba imetokea, kijana ametoroka. Hawa mama wanapata shida mingi sana, sio? Sio? Watapata serikali msaada kutoka kwa serikali yetu. Sasa sisi kama Azimio la Umoja tunataka kuleta mabadiliko ili uchumi ya Kenya inuke zaidi. Tutasaidia wakulima wetu hapa hapa Nyandarua. Nyinyi ni wakulima hapa hapa, nyinyi ni wakulima sana sana. Tutasaidia na nyinyi. Yale mpango ambayo imeanzishwa tayari na serikali ya Uhuru tutaendeleza. Yale miradi yote ambayo imeanzisha itaendelea, kama ile ya viazi hapo, hata ile ya kuhifadhi mboga tutamaliza. Wakulima watapata msaada kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa vile kwa upande ya soko ya mazao yao. Tunaona vizuri? Kwa upande mwingine, kwa upande ya miundo msingi, hapa gavana ameongea tayari, na mimi mwenyewe nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Nilikuja hapa nikifanya ukaguzi wa barabara nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Sasa mlikuwa hapa na kilomita 200 peke yake ya lami. Serikali ya Uhuru imesema watajenga kilomita 600. Mimi tutapeleka mpaka iwe 1000 kilomita barabara ya lami. Okay? Zitangie yayo mabarabara yote. Hapa vilevile ni kama nyumba ya Mungu. Kila mara inanyesha hapa. Siona kama saa hii inaonekana kama itanyesha karibuni. Sasa hapa niko na mabwawa hapa ya maji. Maji inatoka hapa inapelekwa Nairobi, ingine Nakuru, na hapa kuna ukosefu wa maji. Sio? Tutabadilisha mpaka watu wa Nyandarua watakuwa na maji vile vile. Umeelewa? Ingine ni mambo ya stima. Mambo ya stima vile vile iko na ukosefu. Tutaleta stima kwa maboma ya watu. Tutaleta stima karibu na watu ili wananchi wanaweza kutumia na kwa bei ya nafuu stima. Haya yote tunataka kufanya kubadilisha uchumi wetu. Tutajenga viwanda ili tufanye kitu kinaitwa value addition to our agricultural products. Hizo viwanda zitajiri vijana wengi zaidi. Mko hapa na reli. Hii reli ambayo inatoka Gilgil mpaka hapa mpaka Nyahururu ilikuwa imelala tu namna hiyo. Mzungu alijenga, mzungu alipotoka, Mwafrika amelala juu yake tu. Hii reli tutahakikisha inafanya kazi. Tunaona imefanya repair. Itakuwa inakuja hata kama mara 5 kwa siku kutoka kule Gilgil mpaka hapa, na inaenda mpaka Nairobi mpaka Nakuru, na inabeba bidhaa. Itakuwa reli ya kisasa. Sawa? Haya ni maendeleo. Yale mambo kama hizi mareli mimi najua sana. Mimi nilikaa Ulaya kwa muda mrefu zaidi. Nimeona mambo vile wazungu wanafanya kazi yao. Niliona vile Wajerumani walijenga nchi yao baada ya vita na wakajenga mpaka Ujerumani ikatoka tena kuja number 1. Hatutaki kuona kama Kenya inacheza kwa ligi ya tatu kimaendeleo. Ati Kenya inacheza kwa third league in terms of development. Lakini kwa upande wa ufisadi Kenya inacheza kwenye Super League. Super League. Inapambana na nchi zingine kama Bangladesh, nchi zile ambazo inajulikana ni kama failed states. Tunataka Kenya icheze katika ligi ya kwanza kimaendeleo.
Na wale ambaye wanaiba pesa zetu, maskani yao itakuwa hapo Naivasha, maximum prison pale au Kamiti. Tuwatoa. Tumesema ya kwamba tuliposema mimi tutasaidia wale watu ambao hawana mapato, wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi nasema mimi kama Raila Amolo Odinga nimekuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sio hawa watu ambayo wanakuja hapo kila mara kwa mara, wanaenda wanapenya hazina yetu yenu, wanatoboa na wanafyonza mali yenu. Sasa ile wanaingia ni nyembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja imefura kama kupe ambayo imesafyonza damu ya ng'ombe. Sasa sisi tutakwenda tutaziba pale ambayo jamaa wanaiba hiyo pesa yenu. Akitoka pale na pesa amebeba kwa gunia, anakuja. Mimi nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana. Harambee ya vijana milioni 5. Harambee ya kikundi ya kuna mama milioni 5. Ati gari ya askofu milioni 10. Ati gari ya shule milioni 10. Hiyo jamaa kila mwezi anatoa harambee shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine imetoa wapi? Hiyo ni pesa yenu ambayo ameiba, sio? Sivyo? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Si mnajua? Mnajua? Alafu yeye anasema tunaweza kuwa mkombozi. Ati chini juu. Chini juu. Pale ambayo najua zaidi ni kuingia kwa hazina yenu na kuiba pesa zenu. Kwa hivyo mimi nataka nyinyi mwe wajasiri, muungane pamoja na chama chetu cha Azimio la Umoja. Hii Azimio la Umoja tulileta, mimi na Uhuru tuliketi chini, tukaongea, tukaona pale tulipoanza kupata uhuru vile Wakenya walikuwa wanaungana pamoja. Wakati ile ambaye mzungu alikuwa anatawala hapa, mzungu. Kwa mzungu wewe ulikuwa ni bloody African, wewe ni takataka, sio? Ndio Afrika waliungana pamoja. Jaramogi alisema katika Lejiko ati in the heart of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were and are the true leaders. And their continued detention by the colonial government offends the conscience of African people. Sasa baada ya haya wakaongoza Waafrika kusimama pamoja kutafuta uhuru na walikuwa wanasema uhuru na Kenyatta. Jaramogi akasema hapana, Kenyatta na Uhuru. Kenyatta akatolewa mpaka baadaye akaanza akaongoza mpaka tukapata uhuru, sio sivyo? Sasa kitu gani ambaye ilikuja kagawanya sisi? Hiyo tukaangalia na Uhuru na tukajua ilikuwa ni kitu gani. Tukasema hiyo ugonjwa tutatibu kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Na sababu tukasalimiana na Uhuru. Hiyo ndio maana ya handshake. Sawa? Alafu wakati mwingine walipokuwa wanagawanyana hapa na pale, tukawa pamoja na mimi nikaona hao jamaa watatuangusha tena. Nikasema Kibaki tosha. Sio? Sisema ni Kibaki tosha. Jamaa walisema tio hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura Mkikuyu. Nikaenda nikamwambia Wajaluo, huyu Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi alitoa yeye Makerere, akaleta yeye hapa. Kwa hiyo nyinyi nyote mpaka mjue kwamba huyu ni mtu yetu. Wajaluo walimpigia Kibaki kura 98.5% walimpigia Kibaki kura.
Sivyo? Wakati nilikuwa nasema Kibaki ni Mkikuyu, ni anatosha, sikujua ati yeye ni Mkikuyu. Sikujua. Lakini Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya. Mkikuyu ni Mkenya. Ama sivyo? Sasa mwingine anaweza kusema ati Raila hawezi kupigiwa kura na Wakikuyu. Mtakataa kunipigia kura? Mkataa kunipigia kura? Basi mimi nataka mbebe injili ya ukombozi, tutaunganisha makabila yote ya Kenya wawe kama kitu kimoja. Hiyo tunaweza kufanyika kama kila Mkenya atasimama kwa mambo ya uzalendo. Tuache ubaguzi ya kikabila. Mimi nina hakika itaweza kufanyika. Na tunataka kuona kama wamama wetu wote wanaheshimiwa. Hatutaki mtu kumtusi mama ati wewe ni mwanamke tu. Mwanamke tu, nani amezaliwa na mwanaume mwenzake? Si wanawake ndio wanabeba kila mtu. Ama sivyo? Kuna mtu ambaye hana mama. Yule ambaye anasema mwanamke tu, huyo ni bure kabisa. Bure kabisa. Kibaki akasema mavi ya kuku. Alafu vijana wetu, tunataka vijana wetu wapate ajira sawa sawa, ili waweze kufanya kazi wa maana na wanaweza kuoa, wapate watoto na watoto waelimishwe vile vile. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga. Hiyo ndio madhumuni na shabaha ya Azimio la Umoja. Azimio, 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 Azimio. Mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kwa mwanajeshi wa baba? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mko nazo? Mko nazo? Nani yako na kitambulisho na kura nione kwa mkono? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda na kutoa amri kusema kumepambauka, na atatoa amri namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Tutafanya kazi pamoja, all the candidates, wale walikuwa wamesimama aspirants, hakuna fujo, hakuna vita. Tunaomba roho ya Mungu atuongoze tufanye kampeni kama kitu kimoja. Wengine wako wapi? Tulikuwa wote 25 ama wamebaki pale ile ingine? Basi wapigieni makofi, hatutangojea wale wengine, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Tulikuwa na wale ambao wamechaguliwa 25, mimi nikiwa governor na wengine wote mpaka MCAs, na pia wale aspirants wote ambao tulikuwa na wao, tumekuwa na wao hapa, Mheshimiwa Sisi na wengine wote ambao tumekuwa na wao. Tuwapigie makofi. Najua wengine wamebaki bado kwa mkutano pale. You can take your seats. Pia tuko na viongozi wa kitaifa ambao tuko na hapa, na pia viongozi wetu hapa. Tuko na Mheshimiwa Kimunya ambaye yuko hapa, ni mzuri, tumpigie makofi pia Mheshimiwa Kimunya kutoka Kipipiri. Tuko na madam wetu hapa ambaye ni mkubwa kule kwa Azimio na alikuwa women rep pale, ndio bado ndio women rep pale Murang'a. Ithe mutimoi maitu uyu witu. Mura iro iro uka ucio niwe maitu witu. Asante. Makofi mazuri kwake.
Asante sana, kazi mzuri. Mheshimiwa wetu huyu ni mzee wa boma, Mheshimiwa Kamanda. Mheshimiwa Kamanda, makofi kwake. Asante sana. Nani mwingine? Mheshimiwa Kaguthi. Bwana Kaguthi pia mpigie makofi kwake. Asante. Tuko pia na mtoto ya JM. Mtoto ya JM yuko hapa, mpigie makofi pia. Tufanya kampeni na yeye. Asante. Huyu ni DG, Deputy Governor wangu Cecilia. Inua mkono pia. Tuko na mawaziri wengi. Mawaziri wangu simameni ambao mko hapa. Waziri Mere yuko hapa ambaye amekuwa ambassador kule Ulaya. Mpigeni makofi Austria. Na mawaziri wengine wako ndio wanafanya kazi hapa, wako hapa na chief officers wetu. Tuko pia na Mheshimiwa Cecily. Cecily Kariuki, mpigeni makofi pia yuko hapa. Asante sana. Asante. Pia tuko na mheshimiwa wetu, rafiki wetu sana wa Nyandarua County. Huyu kila wakati yuko hapa. Si mnamjua huyu? Yes, Peter Kenneth. Asante sana. Pia tuko na deputy governor wetu kutoka kule Nyeri na amekuwa ambassador pia. Mpigeni makofi. Asante sana. Nani ambao nimesahau? Kuna mtu ambao nimesahau? Najua Muthamaki yuko hapa, Muthamaki na team, huyu ndio Muthamaki wetu yuko hapa. Ukumira mbere niguo ona ukaina ithe wa na muthuri murata wakwa. Haya, mthai arega thai thai thai. Asante, asante Muthamaki Ng'era na mzina ithe ũyũ nĩwe ithe wa Kahiũ, wa Kahiũ eko, wa Kahiũ eko. O wa Kahiũ ndĩrona mbaguthie Naivasha. Mũthuri ũkoragwo na mzee na Uhuru wa Kenyatta ũrĩa watuonagia kũrĩa Nyeri ũrĩa gwĩkĩtwo Sagada. Ũyũ nĩwe ithe wa Kahiũ na no gũkũ, ũyũ nĩwe waire kĩama mena mũthamaki. Asante. Bwana Ndegwa asimama kuja hapa mbele. Your Excellency, huyu kijana anaweza saulika. Huyu ndio alitufanyia campaign na Rais Uhuru Kenyatta na anaitwa Ndegwa, na sasa ndio atafanya kampeni yako hapa. Na hiyo hawa watu wote ni amewaita ni viongozi wetu ambao walisupport Rais Uhuru Kenyatta. Mwĩra ya andũ aitũ nĩ wĩra mwega mwarutire. Asante. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũtonyie baba andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Asante. Nĩ njũĩ nĩ mũkwendete kwaria maũndũ maingĩ na nĩ ũndũ wa time ndikwenda mwĩrĩro gũkũ. Njokie ngatho nyingĩ, nitoe shukrani kubwa sana ili watu wote waweze kusikia. Baba tumempatia brief ya hii county, lakini kabla sijamuita nimtolee shukrani kwanza. Nitolee shukrani kwa yeye kama rais wa tano na pia hata kwa babake ambaye alisema hawezi kuchukua urais wa Kenya, atagojea mzee Kenyatta atoke na hakuna uhuru bila Kenyatta. Tumpige makofi mzee Jaramogi hata kama yuko na sisi. Kazi mzuri. Wakati ilikuwa tumemzika mzee Kibaki. Nani alisema Kibaki tosha? No igire Kibaki tosha andũ aitũ. Ndĩtija beno. Kwa na no atunyitĩra ona thirikari ya nusu mkate ndarĩ secretary wa cabinet. Mũndũ atũteithia nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ tũmũre irũĩ rwega nĩ wĩra mwega arutire, wĩra mwega atũrutĩire. Mũngĩririkana me thirikari-inĩ na mzee Kibaki. Barabara ĩno ya kuma flyover, hii barabara flyover uka Njabini, uka Engineer, uka Karau, kinya Ndunduri, ucoke uthii kinya Njoroko. Nĩ mũthuri ũrĩkũ wacora? Nĩ ũyũ kwa ministry ya barabara, mũre irũĩ rwega. Nĩ mũiguaga gũkĩrwo Vision 2030. Mũiguaga Vision 2030, mũthuri ũyũ wacora Vision 2030 na mzee Kibaki. Rũĩ rũngĩ rwake nĩgetha njikare thĩ ndĩmwĩte andũ aitũ. Rĩrĩa ararĩ gũkũ ica ikuhĩ, rĩrĩa ararĩ gũkũ tũrathiĩ nake kũrĩa JM Hospital. Niĩ njĩkĩrĩte mbeca thĩinĩ wa budget, ndamwĩra akafungua hiyo hospitali ili hata baba pia afuate, akafungua, ingawa anajua Kikuyu kwa sababu huyu ni muthoniwa. Ngarĩtagwo nĩ mũndũ nake na muthoniwe ciana igĩrĩ ciake ikĩtie Agĩkũyũ. Mũndũ ũcio no menete kweli. Na ithuĩ twamũcambagia hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa siasa, tukaongea vitu baya kwa sababu ya siasa. Yeye ni mtu mzuri, mimi nimefanya kazi na yeye katika cabinet, najua anapenda jamii yetu. Kwa hivyo nafikiri ile project ilikuwa hapo awali, tuachane naye. Saa hii I can assure you ndiye atatengeneza serikali. Ikija tarehe 9 mwezi wa 8, he will be the president of this country. Na hata sahau Nyandarua, hata sahau Nyandarua, amesema hata sahau Nyandarua, iwe ni appointments ya professionals wetu ataingiza ndani ya serikali. Hizi projects ambazo tuko nazo hapa, hii area ilikuwa marginalized, imekuwa marginalized. Walikuja hapa ukaongeza ile campaign, tukaweka Githiomi ndani, Kano ikaonja pilipili kipipiri. Sasa tena visiki yote ya stima ikabebwa na wale walikuwako hapa. Hapa Your Excellency hakuna stima. Kwanza hii constituency almost kwa kila miji 100 only about 30 wako na stima. Kanda nani andu aitu ona yando account yothe thitima gutire.
So tungependa wakati utachukua serikali, sisi hatutaki kwa nje.
When it comes to zoning, tafadhali consider the youths. Number three, we want you to incorporate the youths in your campaign team or the think tank. We have a lot of energy in campaigning for Baba. Yesterday I was on Citizen Live, JK Live. I sold your agenda, Baba. Nilikuwa pale niliuza. So what I'm saying is that we the youths, we have media at our hands. What are the other two demands after August? Number one is that we are demanding that the youth jobs, out of the 10 people that you're going to employ between in the parastatals or CS jobs, at least give 2 jobs out of the 10 people, 2 should go to the youths, 1 man, 1 woman. And the last one, tafadhali, is that continuing, we want to get the assurance from you that all the projects that Uhuru had started, and even Lee, like the Naivasha Industrial Hub, we want you to give us our assurance that once you're elected, you'll be able to implement them and to make them into fruition.
Haya, haya.
I think that is it. And maybe last but not least is Baba, Baba, the fifth, Baba, Baba, Azimio, Azimio.
The fifth. The fifth. The fifth.
Thank you so much. And we as the youth,
Hatujasikia hiyo. Azimio! Azimio! Baba!
the fifth,
Baba! Baba! Asante sana Koimburi, asante sana Koimburi.
don't worry Baba, sisi kama vijana tuko nyuma yako.
Asante sana Koimburi. Na kwa sasa ningetaka kumwalika Mheshimiwa Arama aje na aweze kuendelea na ratiba hapo pengine na akiangalia muda.
Asante sana na kushukuru sana Your Excellency the 50 President, au gavana Bwana Lee Kinyanjui na wengine wote na wasalimu, hamjambo. God is good. Wacha nione kwa mkono hivi kwa salamu ya 50 President. Asante sana, karibu sana Nakuru. Hapa watu wa Nakuru, sisi kujumuisha kura zote zile ziko hapa, tuko na kura kama 1.2 million, na sisi tunataka kusema ya kwamba tunataka at least hizo kura zote siingie kwa kikapu moja, ndio papa ingie State House. Tumekubaliana papa ingie State House. Wacha tuone kwa mkono watu ya Azimio. I hope hii watu wote, Your Excellency, wako hapa wamekuja, ni aspirants, wale walikuwa wamesimama vile wamesikia viti mbalimbali, wengine tumekubaliana, wengine bado tuko kwa kiwanja. Nafikiria hiyo yako tutakuachia, kwa sababu ile kitu nataka kusema ni moja. Kama tunataka kuenda kushinda kura kwa wale watu wanaenda bunge, wanaenda kuwa ma MCAs, lazima tupate chama moja inasimama kila constituency ama inasimama kila ward, hata kwa maneno ya women rep wale nimeona umeongea hapa. If we are not going to do that, Your Excellency, we are going to lose UDA. Because ukichukua serikali, which we know you are going to take, the 50th president of the Republic of Kenya is none other than the 50 you are seeing here. So serikali itakuwa ni kubwa. Tukisema maneno ya zoning, tunasema kwa uzuri ya 50 president, kwa sababu asiende kufika bunge ukuta ana wabunge. Na sisi tukikuwa Azimio, hii Azimio yeye ndio party leader. Alafu tumekuwa na chairman ya Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo chama zote zile ziko hapa mwakilishwa. Tukisema kama ni Nakuru Town West, tukisema ni mtu ya ODM anasimama, bado Arama ni Jubilee atawacha. Mkisema ni Arama, kila mahali tunataka Your Excellency ikuwe namna hiyo, utatuelekeza because that's all what we want. Or si adui wetu ni UDA, because if we don't do that we are going to lose, and if we lose the president will have a lot of issues when he's in parliament. Kwa hivyo tafadhali wacha tukubaliane ya kwamba tupatie nafasi the principles. Ukienda kueleza, ukiambiwa wewe simama, usiendelee, uachie hapo, tusianze kuleta maneno mingi. Si tumekubaliana namna hiyo? Ya pili, Your Excellency, sisi hapa Nakuru tumekubaliana ya kwamba gavana wetu ni Lee Kinyanjui, kwa sababu Lee Kinyanjui amefanya kazi mzuri hapa. In fact, nilikuwa naona mnatafuta, you are looking for somebody to be your deputy. Is capable. If you get a chance, pea yeye, hata yeye atasukuma hiyo gurudumu, anajua. Sisi tunamwamini, si ndio? Watu ya Nakuru mnasemaje? Si anatosha? Si amefanya kazi mzuri? Your Excellency, if you look at what the governor has done here, he has done a lot, and na sisi lazima tumrudishe. Ameleta city, and you know the former prime minister ndiye alimsaidia mpaka tukapata city. Kwa hivyo watu ya Nakuru lazima mreward yeye kumrudisha ndiye aende kuona hiyo matunda ya city, si ni kweli? Kwa hivyo sisi tuko hapo. Your Excellency, ukichukua, kwa sababu tunajua unachukua hii uongozi, ukumbuke watu ya Nakuru.
Hapa watu ya Nakuru, we have all the communities, the 47 communities wanaishi hapa. Ukienda kuwa president utukumbuke. We have never been remembered. Sisi tunapiga kura, lakini ikifika wakati ya kwenda kuchagua mawaziri hatujawahi kupata hata moja. Kwa hivyo sisi watu ya Nakuru, sisi sote tupigie Raila kura, akichukua atawahakikishia sisi lazima atatupea waziri moja ama mbili na ataendelea kutusaidia. Sisi tumekubaliana namna hiyo. Sasa ya mwisho, Your Excellency, sisi tukikuwa hapa Nakuru tumekubaliana ya kwamba tutatembea na wewe under the leadership ya our able governor na wale wengine wote wamefika hapa. Kwa hivyo sisi hatutarudi nyuma. Mtu asikudanganya kuambia ati Nakuru hapa tuko na chama ingine apart from hiyo yetu tunasema Azimio part of Kenya. Ukienda Nairobi, ambia rais wetu ya kwamba tutashirikiana pamoja. Yangu itaishia hapo, nitaita wachache, na ukikuja hapa ukuje uongee dakika moja. Alafu kutoka hapo ndio tuendelee. Wacha tupate Kaishoi, wapi MP, former MP, CS, former MP ya Subukia akuja hapa aongee dakika moja tu, kwa sababu saa imeisha, ndio tuendelee. Karibu sana, nimeona my majority leader, nimemuona hapo. Unajua usiende kunipunish huku, mimi bora nilikuwa nimekuona. Is my majority leader in parliament. Yeye ndiye anatupanga huku. Karibu sana. Ongea hapo.
Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, all protocols observed, aspirants and leaders of Nakuru County, hamjambo. Azimio, inawezekana. Asante sana. I am here on behalf of these aspirants who are here and the leaders of Nakuru County. We want to assure Your Excellency and the Secretariat of Azimio that we are going to work around the clock and make sure that all the votes in Nakuru County will be in your bag. But as Arama has said, once we have voted for you, Your Excellency, this county is a great county. Would want you to consider all the politicians who are here in these directors of parastatals, or even if we elect a cabinet secretary, please make sure that we get a cabinet secretary and more so a woman cabinet secretary from Nakuru County, because we also consider our women, and we also want to assure you that our women are really behind you. They're even asking that when you sit down to consider a deputy president, you consider a woman deputy president. We want to assure you that we are going to work around the clock, and we are going to be with Our Excellency Lee Kinyanjui. We are going to rally everybody behind you. So people of Nakuru County, let us support our own Lee Kinyanjui. Let us support our own, the fifth Baba Raila Amolo Odinga. Thank you very much, and God bless you.
Asante sana. I think wacha tupate Lawrence Karanja kuja ongea kwa niaba ya wale wanasimama senators, na kwa sababu saa imeisha, I don't know whether we can have one from ODM. We can have this is from Jubilee. Let's have just come 1 minute, uongee dakika moja.
Your Excellency Baba the Fifth, all protocols observed. Kwa niaba ya watu wa Nakuru tunakushukuru na tunakuambia Azimio ilianzia Nakuru.
Nitakuita just it.
And whatever is planted in Nakuru always flourish. And we are so sure that Azimio will flourish. But as we have said, and the other speakers have said, when you are considering positions, Cabinet Secretary, we don't have any from Nakuru. Principal Secretary, we are suffering. Ambassadorial positions and the rest. And we have over 1 million voters in Nakuru. That number need to count in future. Therefore, Your Excellency, consider these people, and not just, we are cosmopolitan, as it has been said. We have Kikuyus, we have Kalenjin, we have all other minority tribes here. Kindly consider them. Even the Kisiis from here, they are considered as minorities. When you appoint somebody from Nyamira or Kisii, don't count him as a person from Nakuru. Remember, there are those minorities who have been here in Nakuru, and they cannot be considered anywhere.
Okay.
Thank you very much, and God bless you.
Hebu tukubaliane namna hii, dakika moja tu tafadhali, don't repeat what he has said. Dakika moja, otherwise kama itaenda namna hiyo nitawachia hapo nipe Kinyanjui. Mkienda dakika moja tu, Your Excellency mdosi.
Your Excellency, Utamu wa utawala wako utakuwa kwa kukomboa watu wa Nakuru, watu wa Rift Valley, kwa sababu miaka yote hii umekuwa ukipigania haki za watu, na hapa tuko na shida kubwa. Kwa mfano haya mashamba ya maua kina Shaa na wale wengine, unaweza kwa nguvu zako hata leo kusema kwamba yale mashamba yaje yaingie katika cooperative badala ya watu wakose kazi. Sasa hii tuna watu zaidi ya 12,000 ambao wamekosa kazi. Yale mengine ukiangalia Lake Naivasha, na marehemu Kavagi aliongea hayo maneno muda mrefu sana. Kuna udongo ambao umetoka Nyandarua na Waziri Sisiri atakumbuka, na umejaa ndani ya maji. Tungetaka kiwanda cha fertilizer kitoe ule udongo, na huo ndio uongozi wako. Mimi nakuunga mkono, watu wote wa Naivasha wanakuunga mkono, watu wote wa Nakuru wanakuunga mkono, watu wote wa Mount Kenya wanakuunga mkono, na usidanganywe ati watu wanasema hivi ama vile. Bwana akubariki unapoenda safari zako, usichoke sana na sisi, kwa sababu sisi utaona matokeo.
Asante.
Sisi tukisema watu wa Naivasha ni kweli, kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mzuri ni mzuri. Hii ni number one. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha tupate Agnes Njambi wa Jubilee. Ako wapi? Agnes Njambi akuja ongea dakika moja na wafuatwe na ODM hakuna, nafikiri iko UPF. Iko? Iko? Okay, sawa. Sijafika kwenu. Kaa chini. I think hebu wacha tuelewane sasa, tukienda namna hiyo tutawachia hapo. Saa imeisha. Wacha tupate aongee kwa niaba ya wengine tafadhali. Wacha aongee kwa niaba ya wengine ndio papa aende, ndio tuachie hapo. Karibu sana Njambi.
Azimio, inawezekana.
Ile wewe ni women rep.
Sasa
I want women rep to come here. Endelea.
kwangu nataka kuambia fifth
Salamia dakika moja.
president, tuko nyuma yako, na kama wamama tuko nyuma yako na as our fifth president. Tumeshukuru sana na tunajua utatupatia mambo yote mazuri ukiingia. Asanteni.
Asante sana, dakika moja, dakika moja, kama mfupi kama huyu.
Thank you very much. Baba the fifth, our governor, mawaziri ambao wamekuja pamoja na mheshimiwa the fifth, wageni wote hamjambo. Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi, natoka maeneo haya ya Naivasha. Karibuni sana kwa kutembelea siku ya leo, na kama mwaniaji wa kiti cha Woman Rep na chama cha UPF, ningependa kusema hivi ya kwamba sisi kama wanachama wa UFP ndio tulianzisha hii safari ya Azimio la Umoja.
Wacha nikuachie hapo. Mimi sikosi nikupea link Njambi. You are not leaving the rest.
Kwa hivyo najua tunaendelea na safari.
Mama, how are you? Dear, dear.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Votes tuko nazo, tunaenda tunamuunga mkono.
Asante. Just have a seat. Asante.
Oh, asante sana.
Asante sana. Nafikiria wacha tuende abana. Hatuwezi kuenda na hiyo njia, nyamanza. Wacha tupate wale members of parliament ya Naivasha peke yao. Wale wanasimama chama sote wakuja hapa. Naivasha, tuko Naivasha. Hapa kura za watu wengine haziko. Kwa hivyo wale wanasimama hapa dakika moja useme papa kuone. Unaona papa, hii ndio shida ya kuweka majama mingi. Wewe. Wewe wacha hiyo maneno yako. Dakika moja, enda hapo bwana, hii ni ya mkubwa. Dakika moja sema jina. Wapi ni nyinyi iko mwingine?
Your Excellency, the fifth, Your Excellency, Your Excellency the fifth, Your Excellency the Governor of Nakuru County, viongozi wale wako, mimi naitwa Ndegwa Nguthiru Engineer.
Dakika moja, wewe sema tu, sema jina yako na uendelee.
Mimi ndio nilipata kiti hapa, ndio nilipata tiketi ya Jubilee katika hii Naivasha, na kwetu ni kusema sisi tuko juu ya nyuma ya Mbamba, tuko nyuma ya His Excellency the Governor, na tunasema karibu karibu, na mtaona vile kura tutapata.
Asante, asante.
Kwa hivyo tuko pamoja. Thank you.
Thank you. Dakika moja. Nitampea.
Our fifth.
Nitampea, okay. Hakuna kura ya Wakisii iko hapa.
Kwa majina mimi naitwa Anthony Rebo.
Unasimama wapi?
ODM aspirant Naivasha constituency. ODM aspirant Naivasha constituency. Ile kitu ningetaka kukuomba, Your Excellency, ni kwamba tukianza hii oh, sasa tukianza hii mwendo, tafadhali mtu support na vitu kama material.
Angalia, angalia uonekane ndio watu wakupea kura.
We need to know how hizo vitu ambazo tutatumia tutafanya, alafu tutakutafutia kura hapa, na ningependa hii kitu ya zoning tafadhali utuangalilie.
Hizo zote zimewekwa, wewe sema hapa. Sawa, asante. Asante.
Usiambiwe ati Naivasha hakuna ODM. Naivasha tuko, tuko.
Wewe asante, asante.
Asanteni.
Bwana Ochoki, dakika moja.
Yes, Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, all protocol observed. We are very pleased to welcome you, Your Excellency, to Nakuru today.
Na wewe ni wapi?
We assure you that we are going to work very hard to make sure that unaingia State House.
Asante.
Me, I stand on West constituency.
Aya, asante.
Tuko pamoja.
Asante.
Azimio eh? Baba, kwa majina naitwa Isa Samuel Okelo. Watu wa Jubilee wanatunyanyasa sana hapa Nakuru County. We have the numbers and we have bare minimum. Sisi tunaomba tu tupatie Nakuru Town West, Nakuru Town East and at least 5 civic wards. That's the only thing we demand in Nakuru County. Si inawezekana?
Asante. Atakupea.
Inawezekana ama haiwezekani?
Asante.
Asante sana Isa Okelo, kiboko ya Gikaria yule mkora mwingine.
Asante. Dakika moja.
Your Excellency Raila Amolo Odinga, the fifth who is coming. My name is Michael Mwaniki Macharia, and I believe you are the best president and believe that you should
Asante. Unasimama wapi? Sema bana.
nasimama kiti ya ubunge ya Naivasha na ninauliza tuchague wanaofaa.
Asante. Na chama gani? Chama gani?
Chama yangu ni NARC Kenya.
Asante, asante. Madam Kanu. Na Kenya sema Kanu.
The incoming fifth president of the Republic of Kenya, all protocols observed. Kwa majina ni Jedida Wairimu Kiplenge, nawania kiti cha ubunge cha Nakuru Town West na tikiti ya KANU. Baba naomba ukumbuke wa mama, ukumbuke wa mama when you are doing your zoning, kumbuka wa mama. Also kuna issues za integrity, naomba uziangalie zote. Asanteni sana.
Asante sana. Huyo simama Nakuru Town West, ulisahau kusema. Nimekuombea kura Nakuru Town West.
His Excellency, the Governor, President, the incoming the fifth, our county president, all protocol observed. My names are Grace Koi Karuga.
Sema.
Last time, Baba, I vied for the position of women rep here in Nakuru.
Sema, sema.
Now, this time round, I'm vying for Nakuru Town East Member of Parliament on a KANU ticket. Baba, ukikumbuka mimi ni shemeji Demothoniwa, tulikuwa nyumbani Disemba kwa Mr. Okul. Kwa hivyo tunaomba mtushikilie akina mama.
Asante sana. Nafikiria wacha. Asante. Na wewe ni wapi?
Thank you so much. God bless you.
The fifth president, my name is Dennis Koech.
Weka chini bana.
My name is Dennis Koech. Naomba kiti cha ubunge wa Kuresoi South kwa chama cha Ubuntu.
Asante sana. Nafikiria nitawachia, wacha nimpishe gavana wetu, tunampenda. Asante sana Bwana Lee Kinyanjui, karibu. Thank you sir.
Asante. Kwa sababu ya muda na nafasi, nitaomba tu mtukubalie. Mnaona vile hali ya anga inazidi kuwa mbaya na mnajua tunaenda mpaka Kongoni, lakini siku ya leo ilikuwa kwanza hata sisi wenyewe tujuane. Ukweli ni kwamba even us as aspirants, we did not know each other. Is it true? Those in Jubilee did not know those who were in Jubilee, even the ODM did not know each other. So it's a very important bonding session, and I want to thank all of you who have come here and the assurance you have given to Baba that we are going on one safari. Now, because Baba has come with very important guests, some of them in our party, others in ODM and others, allow me to recognize them so that you also know our team is bigger. I want to start with Mheshimiwa Raphael Tuju. Kindly wave, Bwana Tuju. Asante. Tuko na Sabina Chege, Women Rep Murang'a. Tuko na our brother Peter Kenneth.
I have Waziri Sicily Kariuki. Thank you very much. We have Amos Kimunya Kipipiri. We have Balozi Karo Karungu. Welcome. Kutoka Nyeri, our DG there. Then we have Mheshimiwa Maina Kamanda kutoka Nairobi. Na asante sana kwa kushikilia baba Nairobi. Hapa kwetu wajumbe tayari wameweza kutambulishwa. Tulikuwa na Lawrence Karanja ambaye anaenda Senate, tuko na Rama Gachuhi, tuko na Kiuna, tuko na mrembo kutoka Bahati, and all the others who have already come here to talk to you. And I think the simple message you want to tell Baba is that as the people of Nakuru, we are organized and we are going to deliver the presidential vote. Tunakubaliana hiyo maneno? That as you seek your vote for MP or MCA or women rep, utakuja useme mimi naitwa Lee, naomba kiti ya governor, na hapa juu tuko na nani? Tuko na nani? People need direction. If you are a leader who tells your people that huko kwingine mjipange, you are not worth to be called. A leader shows direction. Huwezi kuwa wewe ndio unalisha, kwa mfano you are a shepherd and you wait, wewe ndio unafuata, unazifuata pali zinaenda. You offer direction. You give our people reason. What is the logic? And for me, representing a cosmopolitan county like Nakuru, I know I carry the face of everybody. I carry the face of the Kalenjins, the Kikuyus, the Wakamba, and everybody else. And therefore, I want a president who accommodates everybody. And the president who has said inawezekana to everybody else is who? Is who? Na hata tukiona hii kelele, the reason we are all competing within Azimio is because we know Azimio is going to win. If we didn't think so, there would be no competition. So Baba, we want to assure you, as you prepare to go to the big office, we shall also give you a team that will help you from members of parliament, our counties, the Senate, so that you can have a team to help you deliver in your manifesto. Before I invite you, there are just two issues that my people have told me to mention to you. One of them, I have said it many times, but I think it is important I say it even today, that on the issue of appointments in government, Nakuru, there's a serious historical injustice that must be corrected. The people who don't make it to become maybe Senate, like Mwalimu here who spoke before me, Jidraf who wants to be a governor here, but I'm going to mentor him. We want young leaders and we are going to mentor them. But it is difficult to mentor a person if when they lose, anaenda nyumbani kwenda kulima na jembe. Yet we know these people are capable, and this election has pool of talent we have within our leadership is unbelievable. So Baba, as you look for people to implement your agenda in the parastatals, in your executive, in your ambassadorial work, remember where your journey started. Remember Nakuru. We have any CV you can imagine in this country. And as I have said before, Nakuru, this time, the reason why we have decided to be in the forefront in this campaign is so that when the government is also formed, we are in there. Tunaelewana? We want to be in the forefront. We want the first minister to come from here. We want assistant ministers and all those. Your Excellency, if I told the top senior people here in government to stand up, I would probably be the only one standing. That is a sad state of affairs. But the time to correct it is when? Is when? Asante. Then, Your Excellency, allow me also to recognize that we have a very good working relationship with all the constituent parties within Azimio. From Jubilee to ODM to UDM to Ubuntu, all of them, we appreciate that we have a common goal, and that goal is to deliver to you the presidential votes. Last time, the voting here for the presidency, we were probably the third nationally. Now we want to assure you, we don't want to be number three. We'll be number one to deliver the presidential votes. Okay? And the people who will help us to increase the voter turnout are these aspirants. So tunataka hata wale wameanguka washikane na wale ambao bado wako. Kama ulikuwa na marafiki wako ama your relatives walikuwa wameregister na wanataka kuja kupiga kura, we want all those votes on the basket. Na sisi tunataka kuwahakikishia, mimi at the county government level, when we are also forming our government, the first pool of CVs we are going to look at are these CVs. Correct? So that together we can build a county.
Mumetufikisha hapo, we also want to ensure that is done. And I'm sure also at the national level, we are going to do it. Lastly, allow me to say that after I invite Baba to speak, tukimaliza, we have four stops. The first one is Naivasha Town, the second one is Karagita, the third one is Olkaria, and the last one is Kongoni. Please, my dear candidates, when we finish, sisi wote tushikane hiyo njia. Tutapatiwa orodha, gari ya baba ndio itakuwa mbele, alafu ya baba wa county pia ikaribie hapo, si ndio? Alafu ya wajumbe all the way. But we want to show Naivasha and Nakuru that we are here for Baba, isn't it? And that we have all the candidates that we need. So tumeelewana hiyo maneno? So I think after we finish here, our business is actually to go there to ensure that watu wote wameweza kukuja and Naivasha and Nakuru to know that you're in business. I want to salute one of the candidates who stood here, akasema anasimama Kuresoi North na anasimama kiti ya ubunge. My advice to all of us, do not assume any area belongs to anybody. There are many people, including from those areas, who have sent me to Baba and said, come and visit our people. And one of the things that everybody wants, nobody wants to go to the opposition knowingly. Na hata sisi watu wa Nakuru, we want to be in government. That's why we're with you. With those few comments, Speaker, I hear you have one word before I invite Baba quickly. He's our speaker and he conducts our business there, so I think he wants to put the question.
Yes. Thank you, Your Excellency. Baba the Fifth, hapa mahali pana speaker pana honorable members. Ni ukweli? Wherever there's a speaker, they are honorable. Na si nyinyi aspirants ni honorable members. So I want to put a question that this congregation has made up their mind that you are going to sell Baba the Fifth to the whole of Nakuru County without fear, favor, or intimidation. Are as many as that opinion say aye? Are as many as the contrary opinion say nay? Baba, the ayes have it. Thank you very much.
Baada ya kupitisha huo mswada, we now go to the next order of business. So I want to be upstanding as we invite the fifth president of Kenya. Asante.
Haya, haya, Nakuru hoye! Nakuru hoye! Vijana hoye! Asanteni sana, tumerudi tena. Mna furaha eh? Ndiyo, tumerudi leo asubuhi. Tulikuwa kule upande ya Nyandarua, tumetoka jana. Tulikuwa na watu wa Nyeri, juzi tulikuwa na watu wa Kiambu na Murang'a. Siku ile ingine tulikuwa na watu wa Laikipia na watu wa Kirinyaga. Lakini tulianza Nyeri kamili, Nyeri town, baada ya kuzika marehemu Mzee Mwai Kibaki. Madhumuni ya hii ziara yetu ni kuja kukutana na wale watu ambaye wameteuliwa kama candidates ya Azimio la Umoja. Manake baada ya kuwa na candidates, sasa sisi tuko na wanajeshi. Maanake sasa vita inaanza. Vita inaanza. Vita haviwezi kuanza kama hakuna wanajeshi, sio? Lakini ile mambo ya mchujo ambayo imefanya hapa mara kwa mara inaletanga vidonda. Inaleta vidonda, vidonda ambayo ziko is fresh, bado damu inatoka. Na hatuwezi kuendelea mbele kama watu wako na vidonda ambayo zinatiririka damu. Tunataka kuponyesha hizi vidonda haraka haraka. Hatutaki watu wazidi kuwa na chuki. Sengine mtu anaweza na kuwa na chuki mingi, anaamua kuvuka na kwenda ng'ambo ile ya adui. Hapana. Mimi nina furaha kuona kama tuko hapa na maaspirants ambaye hawakufaulu kuwa na kwa candidates na bado wako hapa na sisi. Hawa ni wazalendo, tena watu washujaa. Natoa shukrani sana kwa hawa watu. Pia.
Pili ni wale wote ambayo wameteuliwa. Mimi nitamwambia hao pongezi. Wale ambao wameteuliwa, pongezi. Sasa vile mnavyojua, Azimio la Umoja One Kenya ni mseto. It is a coalition political party, meaning that it is a party of parties. Kuna vyama ambao ni wanachama wa Azimio la Umoja. Tuko na Jubilee, tuko na ODM, tuko na NARC, NARC Kenya, Wiper, UDM, Ubuntu na kadhalika. Kwa jumla tuko na vyama 26 ambayo ziko ndani ya Azimio la Umoja. Sasa hii ni mseto, na kisiasa ulimwengu mzima ziko mseto mara mbili. There are two types: pre-election coalition and then post-election coalition. Pre-election coalitions are the coalitions which are formed before the elections. And post-election coalitions are the ones which are formed after the elections. What are the differences? Pre-election coalitions are formed in presidential systems of government. Post-election coalitions are formed in parliamentary systems of government. Presidential systems is what actually necessitates pre-election coalitions. Political parties come together to consolidate the votes so that they can win the presidency if they cannot do it alone. After they've come together, then they nominate one presidential candidate. So all the constituent parties of the coalition members vote for one single presidential candidate. In the post-election coalitions, the parliamentary system, because the parliamentary system, even the prime minister is a member of parliament. So the parties go and compete. Each party fields its candidates in the constituencies, and they compete. After the elections, if no political party wins enough seats, meaning 50 plus 1, to form a government on its own, then they begin negotiations. It is called horse trading. Wewe uko na viti ngapi? Wewe umeleta ngapi? Wewe unaweza kujaza yako na mimi yangu inatosha. Alafu nasema basi, wewe utataka nini? Ah, mimi nataka mguu. Ngine mimi nataka mkono. Mimi nataka paja. Mimi nataka mbavu na kadhalika. Mwingine anasema nataka waziri wa nchi ya kigeni. Mimi nataka waziri wa ulinzi. Mimi nataka waziri wa fedha. Hiyo viti yako ni chache. Hiyo haitoshi. Namna hiyo. Sasa kwa sababu system yetu ya katiba yetu ni ya presidential system, ndio sababu tumeunda hii Azimio la Umoja. Najua na mara ile nyingine, last election tulikuwa na NASA. Kuna nyingine tulikuwa na CORD. Sasa tuko na Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Sasa kwa hivyo tukienda sasa kwa hapo kwa uchaguzi wa MCAs na wa MPs na kadhalika, tunataka tupate majority hapo katika county government, tunataka tuwe na majority katika national government, mpaka tuwe na majority katika bunge, ndio tunaweza kutawala. Kwa hivyo tutaona, manake sasa unaona watu vyama wameweka candidates. Saa zingine ziko katika, tungependa sana tuwe na candidate moja moja katika constituencies, lakini kwa sababu haijawezekana katika eneo zingine, tumekubali ya kwamba hata kama tuko na candidate 3 4, wafanye campaign mwezi moja na nusu mpaka June, mwisho wa June.
Alafu tutafanya opinion poll, tuone nani yuko juu zaidi. Yule ambaye ako na juu zaidi, tunaambia yule mwingine, wewe sasa pumzika, toka sasa, ili tusigawanye kura alafu ile adui wetu aingie ndani. Ndio tutafanya namna hiyo. Sasa ile ambayo tunakwenda kupiga kura, tunataka katika kila constituency iko mtu moja moja moja. Maana hakuna haja yako wewe kwenda uchukue upate kura 5, kura 10, alafu mtu yote akwenda ashindwe na kura 2. Tunataka wewe, kama wewe huwezi kupita, inakuwa ungwana tu, tunaongea alafu tunakubaliana. Hapa fulani ndio anaonekana yuko juu, yule mwingine ataharibu tu kura. Basi wewe sasa pumzika, tuko na kazi nyingine utapata. Maana hata wale ambaye walikuwa na wania hawakufaulu, haimaanishi kwamba jamaa hawana uwezo. Hapana. Lakini ukweli ni kwamba tunaweza kuwa tu na mtu mmoja ambaye atashinda awe kama MCA. Hata kama mko candidates 10, mmoja ndio atachaguliwa. Hata kwa bunge vile vile ni moja tu. Hata kwa women rep, senator na governor. Amaanisha kwamba yule ambaye amebaki nje si mtu wetu, ati ni mtu ambaye hawezi. Tuko na eneo zingine ambayo wanaweza kufanya kazi. Hapa kwa county government, hata kwa national government. Sawa sawa. Kitu muhimu zaidi, tunataka tushinde na tushinde na kura mingi, na vile vile tushinde na viti mingi zaidi. Sasa leo sijakuja hapa kama ODM, kiongozi wa ODM. Huoni mimi na viongozi wa ODM hapa. Nimekuja hapa kama presidential candidate ya Azimio la Umoja One Kenya. Na sasa nyinyi hapa wana Jubilee na wana ODM wote sasa ni wanajeshi wangu. Hao ndio wanajeshi wangu. Mara ile nyingine nilikuwa nikija hapa naongea tu na watu wa ODM peke yake. Manake tulikuwa tunashindana na presidential candidates ya vyama vingine. Lakini mara ile nyingine Jubilee walikuwa na presidential candidate. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa candidate yao. Sasa katika uchaguzi hii baba ndio Uhuru Kenyatta. Sasa nyinyi ndio mko wanajeshi wangu kule chini. Nyinyi mmepiga kule chini. Tunataka kuwa na kamati hapa kati ya county ya Nakuru, tuko na kamati. Kila constituency tunakuwa na kamati. Alafu kila ward tunakuwa na kamati. Sawa sawa? Sasa ward wanapiga ripoti kwa constituency, constituency kwa county, county inawasilisha na Azimio campaign headquarters ambaye CEO huko ni Bwana Raphael Tuju. Je, ametoka? Alikuwa hapa, ametoka? Ametoka. Sasa hiyo ndio vile tunataka kufanya kazi. Tunajua vile vile uchaguzi ni vita. Na vita ukienda mpaka uwe na silaha. Sawa sawa? Na silaha mtapata. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Lakini ukiwa wewe unaenda kwa vita, hapana kwa vita kama wewe uko na wasiwasi na uoga. Ukiwa umeenda na kwa uoga utaangushwa chini. Mpaka uende na ujasiri. Uende na yule ujasiri kuni. Maana kujua kwamba nyuma yako yuko na watu wengi. Mjue kwamba Azimio ni chama kubwa. Azimio ni kubwa kabisa. Kienda kule Nyanza, kule Western, hata hii bonde la Ufa hapa, kutenda kule Turkana, kule Trans Nzoia, kule West Pokot, hapo Narok, hapo Kajiado, kule Laikipia, mpaka kule Samburu, yote ni Azimio kabla ya Nakuru. Leo sawa sawa. Pwani yote ni Azimio. Ukambani ni Azimio. Hapa Eastern North Eastern, Nairobi. Kwa hivyo unaogopa nini? Tembea na madaha na majivuno. Hatuwezi kushindwa. Tembea na madaha na majivuno. Hii Nakuru hii tunataka tupate ushindi mkubwa. Majority ya MCAs na majority ya MPs. Ha? Wale ambao naona kila mara wanabweka bweka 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 hapo, tuwaone sasa. Wana nao ana kwa ana. Mundu kwa mundu. Mko tayari? Mko tayari? Sasa sisi tuko na sera ambaye tunauza. Kwanza mimi nilitangaza ya kwamba tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilitoa mzungu ikaleta utawala ya Kiafrika. Ya pili ilimaliza ile utawala ya kidhulumu na kimabavu, udikteta, ikaleta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi. Hii ndio sisi tunataka kutekeleza kama Azimio. Na hapo tunasema tunataka kupigana na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Kwa hivyo sasa nyinyi kwa jeshi hiyo, na tuko na namna vile tutapigana na hawa maadui wetu. Tuko naye. Kwa mfano ukienda hapa kwa utawala hapa ya ugatuzi, kuna watu wengi walikuwa hawataki mambo ya ugatuzi, ili kuna maadui wengi, lakini tulileta kwa lazima. Lakini ugatuzi haijafanya kazi vizuri vile inatakikana. Manake serikali iko na mpango mzuri hapa kama hapa Nakuru, lakini wapati pesa ya kutosha. Hii ndio sababu tulikuwa tunataka kuleta ile BBI ili tulete pesa mashinani, lakini walipinga. Sasa sisi tutaanza kuleta pesa mingi hapa mashinani kutoka asilimia 15 hadi 35. Hiyo itawezesha serikali ya hapa county kufanya kazi zaidi kwenu kwa upande ya miundo msingi mna hiyo. Hata kwa upande ya elimu tutafanya hilo nini, delegation kazi kwa serikali ya county na kupeleka kazi pesa chini kwa upande ya elimu. Kwa upande ya matibabu hivyo hivyo. Kwa upande ya maji namna hiyo. Kwa upande ya ukulima namna hiyo. Na hiyo mtaona kama itapatia huyu gavana wenu Lee Kinyanjui nguvu zaidi ambayo itawezesha yeye kuleta maendeleo mengi hapa katika kaunti ya Nakuru. Tuko na mpango yetu vile tutafanya. Na yote hapo nyinyi mtaona katika manifesto yetu ambayo itatoka hivi karibuni. Kwa upande ya matibabu tuko na kitu inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kwa upande ya elimu vile vile tuko na mpango ya elimu ambayo mtaona. Kwa upande wa miundo msingi mtaona vile sisi tunataka kufanya. Kwa upande ya viwanda hivyo hivyo. Manake vile nani ananiambia mimi hapo, Arama au nani hapo alikuwa na mimi mambo ya kutengeneza mbolea kutoka kwa hii ziwa ya Naivasha. Hiyo ni kitu kidogo sana. Mimi nilipokuwa waziri mkuu nilienda Ulaya nikakutana na yule Prince Charles wa Uingereza. Akaniambia mimi mradi gani tunaweza kusaidia. Mimi nikamwambia hao tuko na mradi ya Lake Naivasha ambayo mnaweza kutusaidia. Na akaleta foundation yake, Prince Charles Foundation, waleta wataalamu hapa. Wakati ile ambaye samaki ilikuwa inakufa hapa. Na wataalamu ndio tulifanya nayo kazi. Tukafanya kazi ile ambaye kuzuia wale mashamba ya maua kutupa ile maji ambayo iko na kemikali ndani ya ziwa. Na hata sewage hapa Ilikuwa na rushwa huko ndani ya ziwa, ndio ikaleta nini hatari kwa samaki. Na tulisafisha hii ziwa ya Nakuru. Bado tunaweza kusafisha zaidi. Sasa tunaweza kufanya dredging vile tumefanya kule Kisumu, na kutoa ile takataka iko chini yote, hiyo mchanga tutatumia kutengeneza mbolea. Si inawezekana? Tuko na mpango mingi ambayo tuko naye ambayo tutaanzisha mara moja tukishika hatamu ya utawala katika taifa letu. Na hapa Naivasha tutaweza kujenga viwanda tofauti tofauti hapa. Vile mtaona. Hapa itakuwa tuko na special economic zone hapa Naivasha ambayo tutaweka. Na hiyo itatoa ajira mingi sana kwa vijana wetu. Ingine moja itakuwa Mombasa, moja iko hapa Naivasha, ingine iko kule Kisumu. Na ile SGR inaenda mpaka Kisumu. Alafu hii ingine reli ya zamani hii tutaboresha zaidi. Mtaona magari mingi likitoka hapa likienda kwa kasi, kienda mpaka Kampala, ingine inaenda mpaka kule Kisumu. Kwa hivyo sisi tuko na mpango mingi ya kuboresha uchumi wetu ambayo nyinyi mtaona siku hiyo karibuni. Sasa nyinyi muko na tikiti ya chama chetu cha Azimio. Nataka nyinyi sasa kazi ni wenu. Mtapiga mpira hapa chini, alafu wale katika ward mnapiga, unarushia watu wa constituency. Hawa wanarushia watu wa county. Hao wengine wanarushia mimi. Na mimi ndio nalenga ile goal ya wale jamaa. Si mko tayari? Mmejiandaa vizuri? Jeshi mko tayari? Mko tayari? Basi sawa sawa kabisa. Sasa leo mimi niko na kitu yangu kidogo mtapata baadaye.